Na mtazamaji, unaendelea kutazama Sema na Citizen ambapo tunazamia swala zima la ufisadi na ukwepaji wa ushuru humu nchini, na ndiposa basi tunakuuliza, je, kukosa ama kukwepa ushuru ni ufisadi na ni ufisadi wa aina gani? Mtazamaji, sema nasi, nambari ya rafa 22422, na tutakuwa tunauliza baadhi ya maswali ambayo umeweza kututumia hapa katika studio na tutakusomea tu baadhi yazo. Kukosa kulipa ushuru kuwekwe katika msingi gani ama mzani gani wa swala zima la ufisadi, ikizingatiwa kwamba kuna swala zima la criminal na vile vile kabisa corruption cases ambazo zinatokea. Lakini kwanza kabisa hebu tuangazie tu baadhi ya taarifa ambazo tumeweza kuangazia juma lililopita na vile vile kabisa wiki hii kuambatana na swala zima la ukwepaji wa kulipa ushuru na ufisadi katika taifa hili. Makao makuu ya Keroche Breweries Naivasha katika kaunti ya Nakuru. Mmoja baada ya mwenzake, wakurugenzi wa kiwanda hiki cha kutengeneza mvinyo Tabitha Karanja na mumewe Joseph Karanja waliandamana na maafisa wa DCI waliofika hapo kutekeleza amri ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka Noordin Haji ya kuwatia mbaroni. Hapo jana Haji aliamuru kukamatwa kwa wawili hawa kwa madai kuwa wamekwepa kulipa ushuru wa kima cha shilingi bilioni 14.4. Jumatano usiku maafisa wa KRA walikesha nje ya malango ya kiwanda hiki walipozuiliwa na walinzi kuingia. Tabitha na Karanja wanadaiwa kukesha ofisini humo wakihofia kutiwa mbaroni. Na hii leo maafisa wa DCI walipokea ilani ya kuwakamata wawili hawa kutoka kwa mahakama. Baada ya kuhojiwa na maafisa wa usalama katika makao makuu ya DCI hapa jijini Nairobi, wawili hao wanatarajiwa mahakamani hapo kesho watakapojibu mashtaka ya kukwepa ushuru. Haya yakijiri siku tatu baada ya bwenyenye Humphrey Kariuki kujiwasilisha mahakamani alipokabiliwa na mashtaka ya ukwepaji ushuru wa kima cha shilingi bilioni 41. Hassan Mugambi, Runinga ya Citizen. Na taarifa ambayo tulikuwa tumeweza kuandaa wiki iliyopita walipokuwa wakikamatwa akina Humphrey ama akina Karanja, Tabitha Karanja na mumewe vile vile kabisa akiwa wameletwa hadi katika jiji la Nairobi. Kwanza kabisa swali ambalo tunauliza, operesheni ile nyinyi mliichukuliaje kama wadadisi wa mambo na vile vile kabisa mtu ambaye ulikuwa uongozini? Tuanze na wewe mheshimiwa.
Kwanza mambo ya kuepa ushuru nadhani ni kama kuna hiyo ni ya wafanyikazi wa KRA wakihusikana na mwenye kushikwa sasa. Na kwa maoni yangu huwezi kushika huyu mwenye aliepa na unaachana na ule ambao ni juu yake kushika kuhakikisha hakuna kuepa. Kwa hivyo lazima watueleze, lazima Wakenya waelewe ilikuwa ni njia gani. Okay, tunaambiwa pia, mimi wakati niliulizia, tunaambiwa pia kuna wafanyabiashara wale wanaunda tuseme kama hizo mambo ya mapombe, wanaunda hizo pombe, wanatengeneza mastambu yao ya KEBS, wanajiwekea. Labda kama walishikwa na hiyo mimi sijui. Lakini kwa maoni yangu KRA inafaa kujua hii kiwanda inatengeneza pombe gani, pombe ngapi kwa siku, pombe ina gani, wanafaa kujua hesabu yake kila siku, si juu ya kuja kuenda kushika mwenyewe. Mi sikuelewa hapo vile ilienda. Na pia kama mtu ameepa ushuru angepewa notisi ya kuja kotini. Sio dili kubwa hapo, kwa sababu nifanye biashara pia. Pia ndio pia kama si ukweli pia umprotect, asionekane kama yeye ni mbaya, kwa sababu kwa macho ya wananchi. Na pia tukumbuke kama kampuni kubwa kama Keroche imeandika watu wengi sana na imefanya tangu ianzishwe, imekuwaje leo ndio imeepa kulipa ushuru? Kwa hivyo inaonekana kuna mtu wa KRA kulingana na maoni yangu ambao alilala. Kama hizo stamp labda zitengenezwa sijui, lakini zilitengenezwa akiwa wapi? Kwa sababu mimi nafikiria katika wakati huu sasa sana sana wa mitandao, watu wanafaa kuwa kuna gadget ambazo zinasoma huko, zinasoma kampuni kubwa kama hiyo. Kwa hivyo inaonekana kama hiyo inaweza kuwepa kulipa ushuru kwa kupitia hizo njia, basi Kenya tumepoteza pesa mingi sana kwa hizo kampuni kufanya hivyo. Na hiyo makosa yote sio ya wenye kampuni, makosa yote ni ya KRA na watu wake. Kwa nini hawakufika? Kwa sababu mimi nakumbuka wakati nilikuwa na kioski ndogo kule Makueni, nilikuwa na hoteli kalikuwa kanaitwa Barcelona.
Saa ingine ulikuwa na wakati huo sikuwa najua hata mambo namna gani. Wanakuambia badili ulipe license, tupee 200 si twende. Unawapea 200. Kesho wanakuja wengine wanapea 200. Nikakuja kuhesabu kwa mwaka nalipa license pesa mingi kushinda ile ningelipa.
Kushinda vile ambavyo ungelipa kihalali.
Kawaida.
Unaona? Na nikaanza kusema hapana, mimi sitaki mambo ya ati hakuna neno tupitie tupee kitu. Mimi nikamwambia hapana, mimi nataka kwanza kulipa. Na kuanzia wakati huo nikaanza kulipa kwa sababu ni badili ya nilipe license ya shilingi 600 ama 6,000, ni kama nilipa zaidi, nilipa times 10 kwa hiyo mwaka. Manake wanaenda wanaambiana kwanza hakuji ule. Wanasema ati ni operation nyingine, kuna kuja mwingine mpya. Na wanaambiana pale pale siwezi pitia, nilikuwa pale nikachukua. Kwa hivyo wananchi lazima waelimike kwamba unaweza enda hasara bila kujua.
Uhamasisho kwa wananchi. Mugambi.
Kwanza nafikiri kuna tatizo kubwa kwa sababu kama ambavyo nimesema hapo awali, ili kuweza kupigana dhidi ya ufisadi vizuri, lazima kuwepo na hali ya kuendelea katika vita hivi, iwe ni serikali moja imeingia, uongozi mpya umeingia au isiwepo, kwa sababu sheria zipo na ni zile zile, taasisi zipo. Hata mkuu wa taasisi akiondoka au wakuu akiondoka, wengine wanaingia na sheria zipo. Na nafikiri shida imekuwepo katika taasisi hizi ambazo tayari nilikuwa nishataja, ambazo zinasaidia katika kupigana dhidi ya ufisadi. Taasisi moja wapo muhimu ni taasisi ya ukusanyaji ushuru KRA, kwa sababu masuala mengi yanatokana na jukumu la KRA na utekelezaji wake wa sheria zilizopo. Na kwa muda wa miaka mingi imeonekana kuna utendaji kazi ambao haujafikia viwango ambavyo vinahitajika. Ndio sababu kila mwaka vile viwango ambavyo KRA imepewa kufikia haifikii. Ukusanyaji ushuru unaona kwamba umekwenda chini, viwango vyake vilikuwa trilioni fulani, unakuta kwamba kuna bilioni labda 600 zimepungua.
Wanakusanya kidogo kushinda jinsi ambavyo wanafaa
Na kusanya kidogo kuliko walivyopangiwa kufanya, kwa sababu wale ambao wanakaa chini na kupiga hesabu zao wanajua kwamba kuna biashara ambayo mheshimiwa anayo na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo kulingana na hii, kila mtu akitoa ushuru kulingana na sheria itafika viwango hivi. Kwa hivyo tunawawekea kwamba lazima, lakini tumeona kwa kila mwaka hawafikii. Kwa sababu gani? Kwa sababu taasisi yenyewe nafikiri imekuwa na walakini jinsi ya utendakazi wake. Pili, nafikiri maafisa wake wamekuwa na matatizo makubwa ya kuingilia vita hivi kwa kujihusisha wenyewe sasa katika ufisadi. Na ndio sababu aliyosema mheshimiwa nafikiri ni sawa kwamba maafisa wa KRA pia wamekuwa wakiingilia na kuhakikisha kwamba wanapokea rushwa au hongo na kuhakikisha kwamba wale wanaopaswa kulipa ushuru hawalipi. Kwa hivyo hizo hela zinakwenda kwa mikono au mifuko ya watu binafsi badala ya kuingia katika mfuko wa kitaifa ambao unasaidia kila mtu.
taifa hili.
Tatu, nafikiri pia wizara inayosimamia ambayo ni Wizara ya Fedha haiwezi kukwepa lawama hapa, maana hii ndio ambayo tumeipea jukumu ama imepewa jukumu hili na rais na wale ambao wako pale kwa minajili ya kuhakikisha kwamba taasisi ambazo ziko chini ya wizara yake zinafanya utendakazi wake unafikia viwango ambavyo sisi tunatarajia kama wananchi, ili tuweze kupata hela za kufanyia shughuli za Kenya na kila Mkenya aweze kufaidika. Na iwapo hawafikii viwango hivyo, inamaanisha kwamba utendakazi wao haufai, sio taasisi ya KRA yenyewe peke yake, lakini yule waziri ambaye yuko pale na maafisa ambao wamepewa jukumu la kusimamia taasisi zote chini ya wizara ile pia wanafaa kulaumiwa. Kwa hivyo nafikiri ni mfumo mzima ambao unafanya wengine wakwepe na wengine ambao sasa wanashikwa. Ukiuliza kuhusiana na operesheni hizi, kwa hakika kama wangefungua roho kama ambavyo mheshimiwa amesema, wanajua bayana kwamba wamekuwa wakikwepa kupitia kwa mtu fulani na kwamba wameandikiwa barua za kutoa stakabadhi fulani na kutoa maelezo na hawajafanya hivyo. Ndio sababu ukiona operesheni kama hizi sisi tunaziona kama hatua ya mwisho, lakini hatujui yale ambayo yamefanyika hapa katikati. Bila shaka kuna wakati ambapo hata ikifika mahakamani zitatolewa barua za kuonyesha kwamba umeulizwa utoe mahesabu yako, jinsi ambavyo umekuwa ukifanya biashara yako na mambo kama hayo, lakini inafikia kiwango kwamba wewe mwenyewe unataka kuonyesha ukweli wako, ili hali taasisi ya ukusanyaji ushuru KRA pia ina ukweli wake kwamba wewe umefanya biashara zaidi na ulipaswa kulipa hela zaidi.
Alipokuwa akizungumza hapo jana, akitoa Tu tathmini ya jinsi siku zake ama zimekuwa katika ofisi hii. Noordin Haji aliweza kusema kwamba kuhitilafiwa kisiasa ni jambo moja ambalo limekuwa changamoto kuu kwake kama kiongozi na mwendeshaji wa mashtaka, na vilevile kabisa alitoa tahadhari kwamba tayari uchunguzi unaendelea dhidi ya maafisa zaidi ya 20 wakuu katika halmashauri ya ukusanyaji wa ushuru, ikiwemo pia vilevile kabisa makamishna fulani na maafisa wengine zaidi ya 50 wadogo wadogo katika halmashauri hiyo. Kwa hivyo uozo unakubaliana naye kwamba uozo umekuwepo katika eneo hilo la KRA katika ukwepaji wa ushuru?
Bila shaka taasisi ya KRA haiwezi kukwepa, manake jukumu ambalo KRA imepewa na Wakenya. Wakiteuliwa pale na rais na taasisi zinazohusika kama vile bunge na kadhalika, manake baadhi yao hupitia majina yao hupitia bungeni ili kuidhinishwa. Wakiteuliwa wanateuliwa kwa niaba ya wananchi wa Kenya, na iwapo hawafanyi kazi zao vizuri, inamaanisha kwamba wamefeli Wakenya ambao wamewapa jukumu hilo. Lakini kile ambacho nimesema kwamba taasisi zinazohusika na hapa KRA moja kwa moja jukumu lake ni kufanya kazi hiyo. Iwapo hawajafikia viwango vyao, na kwa miaka mingi hawajafikia viwango vyao, inamaanisha kwamba utendakazi wao umekuwa na matatizo makubwa, na matatizo hayo baadhi yao yametokana kwanza na binafsi nafsi zao kuingilia majukumu yao ya kikazi na ubinafsi wao wa kuchukua hongo, sio tu wao wenyewe, pia kwa niaba ya watu wengine. Bila shaka nilikuwa nimeeleza kwamba kuna wanasiasa ambao pia wanaingilia, na rais nafikiri ameshughulikia mambo haya jana aliposema kwamba hizo simu zimefanya nini? Zimezimwa. Akisema simu hizo zimezimwa, anamaanisha kwamba kuna maafisa ambao wamekuwa wakiwapigia simu maafisa wakuu katika KRA ili kulegeza kamba katika kuhakikisha kwamba pesa au hela zinazohitajika kama ushuru hazifikiwi. Ndio sababu unaona kwamba kampuni kubwa kama Keroche kwa miaka mingi na ambayo inaajiri watu wengi na sifa zake imefikia kiwango cha kupelekwa mahakamani kwa sababu hii. Hii inamaanisha kwamba siasa na mwingiliano katika kazi ya KRA umekuwa mkubwa sana, hivi kwamba wamekuwa wakiwafaidi watu wengine binafsi badala ya kuwafaidi watu kwa jumla wa Kenya.
Na bila shaka tutakuwa tunarejea na tusikie wazo la mheshimiwa kuambatana na hayo, lakini kwanza kabisa tuende kwake Collins Shitiabayi ambaye yuko katika maeneo ya Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, aweze kutujulisha tu wazo la wananchi katika eneo hilo kuambatana na swala zima la ufisadi. Collins Shitiabayi.
Hassan, nimekuwa nikizungumza na baadhi ya wananchi hapa katika mji wa Kapenguria katika kaunti ya Pokot Magharibi. Wanasema huenda taasisi husika ambazo zinafaa kukabiliana na swala la ufisadi katika taifa hili zimekuwa na utepetevu, kwani baadhi ya wananchi walikuwa wanasema wamekuwa wakipeleka malilio yao ama wamekuwa wakipeleka tetesi zao kwa hizo taasisi, lakini kuchukua hatua inachukua muda. Sasa wanataka taasisi hizo ziweze kukaza kamba, lakini singependa kuongelea wakazi hawa, ningependa wenyewe watoe maoni hapa katika mji wa Kapenguria. Je, swala la ufisadi ni nani wa kulaumiwa katika taifa la Kenya?
Katika nchi hii ya Kenya mambo ya ufisadi vile tumeangalia, tunaona tu kwa magazeti na vile vile tunaona katika vyombo vya habari kwamba watu wameweza kuhusika na mambo ya ufisadi, na kesi inapofika kotini inachukua muda pia kumalizwa. Alafu vile vile unajua serikali ikitaka kupiga ufisadi isianze tu na labda hizi county governments ambazo zimekuja, waanze kutoka nyuma. Na kama president ako sincere na vita dhidi ya ufisadi, aanze 2013 alipoingia katika uongozi ya Kenya, aanze kuanzia hapo, kwa sababu kuna ufisadi iliyofanyika hiyo wakati na mpaka leo kesi ziko mahakamani hazijaweza kukamilika. Sababu huwezi kuja tu uanze kupigana ufisadi 2019 na 2013, 2015, 2018 umeacha nyuma. So lazima ikuwe waanzishe fresh mwaka 10 hii ya tano ya kwanza iliyopita serikali ya Jubilee waanzie hapo, kwa sababu hiyo ndio serikali ambayo tumeona wamesema wako tayari kupigana ufisadi. Na vile vile watu watakapofikishwa kotini, hatungetaka pia kukuwe na interference labda kutoka kwa state, kwa sababu tumeona kuna wale untouchables katika serikali ya Jubilee. Kuna wale wamehusika na mambo ya ufisadi, lakini tunaona tu kwa mataarifa ya habari mwishowe mtu anaendelea na kazi.
Waanzie, tufanye mfano pia hata kama ni hapa West Pokot County. Serikali ya ugatuzi ya mwaka 5 iliyopita, ufisadi ianzie kupiga hapo ili kwamba watakapokuja katika hii serikali ya pili waangalie, na kama kuna watu wamepatikana ufisadi wapeleke kotini na tuone watu wakifungwa, kwa sababu unapata mbunge, tuliona mbunge akipigwa faini 100,000 kwa mambo ya ufisadi, hatujaona mtu yote amefungwa jela, sababu ukipata mtu mwizi ya kuku ama mwizi ya pesa kidogo kwa ofisi ya umma anashtakiwa, lakini wale wameiba mabilioni bado wako na bado wanaendelea kuiba pesa ya Kenya. So ufisadi ikue ni fresh na idili na watu wote, wadogo kwa wakubwa, isikuwe tu Mkenya wa kawaida ndio anaangamizwa na kufikishwa kotini.
Tatizo liko wapi?
Oh, mi naomba serikali Uhuru Kenyatta ianze ufisadi kwa kanisa. Imetokea kwa kanisa, ufisadi imetokea kwa kanisa, ma MCA ile tulichagua naye hatujui wapi ndio wapi, hatuelewi, plus mawabunge yote. Sasa Uhuru akishika mtu, tafadhali serikali Uhuru ifungwe kabisa. Hata mambo ya fine mtu asitoke, mpaka majaji yote ipigwe mzaza wenye nakula hata hongo watu yote. Sababu ufisadi sasa imekuwa kama kitu ya kawaida Kenya yetu hii. Hatuogopi hata sasa Mungu. Watu wamekuwa ufisadi hata mtu haogopi Mungu. Sasa hivi tunaishi kwa maisha mengine, hatujui Uhuru tuelekee wapi Uhuru asipotusaidia.
Asante. Wa mwisho, swala la ufisadi tutaweza kukabili namna gani?
Na kuhusu mambo ya ufisadi, kama mimi mwana raia nasema hivi, kama mtu ameshikwa ufisadi, mfano kama ameiba kama milioni 2, anampiga faini kama ya milioni tena kama 20 juu, ndio watu waogope kuiba ufisadi. Ni hayo tu.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi wa mji wa Kapenguria katika kaunti ya Pokot Magharibi ambao wanasema kwamba huenda wale ambao wanajihusisha na ufisadi wanaachiliwa katika hali isiyoeleweka na wanaitaka idara ya mahakama na pia serikali kukaza kamba na vitengo husika vya kuweza kukabiliana na ufisadi katika taifa hili ziweze kukaza kamba ili kukabili hali hii. Kutoka kwangu hapa mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabai. Tunapumzika kidogo, lakini tutakaporejea Hassan Mugambi yuko na waheshimiwa pale, yuko na wageni wetu, atakuwa akiendeleza mada hii hii. Twende mapumzikoni.